Inaonyesha kuwa tarehe 14 mwezi wa 8 2023 Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Hesabu za Serikali za Mitaa ilitoa maagizo matatu kwa halmashauri yako ambapo hadi sasa yapo kwenye hatua mbalimbali za utekelezaji. Ninaelekeza Baraza la Madiwani kusimamia uandaaji wa mpango kazi utakaohakikisha maagizo yote ya kamati ya Bunge na hoja zote za mkaguzi zinafanyiwa kazi kikamilifu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye eneo la ununuzi na usimamizi wa mikataba zimebainishwa kasoro mbalimbali zinazohitaji uimarishaji wa mifumo ya udhibiti wa ndani. Baraza lako linapaswa kufuatilia kwa karibu ili kuhakikisha miradi ya maendeleo na matumizi ya fedha, na pale ambapo mtabaini taratibu zinakiukwa, basi muhakikishe kuwa mnachukua hatua stahiki kwa wakati. Aidha, mnatakiwa kuelekeza fedha za mapato ya ndani kwenye ukamilishaji wa miradi viporo na pia kwenye kuibua miradi mingine. Sambamba na hilo, muwashirikishe wananchi pia kuchangia nguvu zao pale mnapoendesha miradi mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninapohitimisha hotuba yangu, ninapenda kutoa maelekezo mahususi ifuatavyo. Kwanza, management ihakikishe kuwa hoja zote za mkaguzi wa ndani zinajibiwa na kutekelezwa kwa wakati. Pili, ununuzi wa bidhaa, huduma au kazi ufanyike kwa kupitia mfumo wa NeST. Aidha, mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Tarime ahakikishe kuwa waheshimiwa madiwani na watendaji wanapata mafunzo kuhusu sheria ya ununuzi wa umma sura namba 410 ya mwaka 2023 na kanuni zake ili utekelezaji na usimamizi wa ununuzi wa umma ufanyike kwa mujibu wa sheria. Tatu, baraza la madiwani lisimamie utaratibu mpya wa utoaji mikopo ya wanawake, vijana na wenye ulemavu. Aidha, halmashauri iendelee kutenga asilimia 10 ya mapato ya ndani na kukusanya madeni yote ya miaka ya nyuma na kisha kuendelea kutoa mikopo. Kwa kufanya hivyo kutafanya mfumo huu wa utoaji mikopo kuwa endelevu. Nne, ili kudhibiti mapungufu yaliyobainishwa kwenye taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwenye mfumo wa MUSE na mifumo mingine ya kielektroniki inayotumika kwenye mamlaka za serikali za mitaa, ninamwelekeza Katibu Tawala Mkoa wa Mara kuratibu mafunzo ya mifumo kwa wakaguzi wa ndani wa sekretarieti ya mkoa na halmashauri zote za mkoa wa Mara. Mafunzo hayo yafanyike ifikapo mwezi Agosti 2024 ili taarifa ya ukaguzi wa ndani kwa robo ya kwanza ya 2024 2025 ijumuishe ukaguzi wa mifumo hiyo. Tumeona hapa sasa hivi serikali inaenda kwenye mfumo wa kielektroniki zaidi. Sasa wakaguzi wetu lazima wawe na technical know-how ya hiyo mifumo na pia wapate access kwenye hiyo mifumo ili waweze kufanya tunasema independent check ya kinachoendelea katika mifumo hiyo. Kuna taarifa kwamba baadhi ya mifumo hata mfumo wetu mpya wa NeST kuna wajanja wameshaanza kuweka mbinu huko. Sasa ni vema wakaguzi wetu wakawa na technical skill set ya kuweza kufanya ukaguzi humo ndani. Mathalan, tunaambiwa yule mtangaza tenda kuna namna anafanya narrowing kiasi kwamba kuna wadhabuni au watoa huduma kadha wa kadha wanakuwa hawapati taarifa za zabuni zinazotangazwa, au akitangaza anatangaza at specific timings na kuwajulisha baadhi ya watu ili some sort of collusion. Hayo tunataka yote yakome, pawe na uwazi, watu au watoa huduma wapate taarifa kwa wakati na kufanya bidding inavyotakikana. Awali mfumo huu ulikuwa na changamoto kwa sababu watangaza zabuni walipokuwa wanatangaza walikuwa hawafanyi narrowing ya maeneo ambayo wanaitangaza hiyo zabuni. Mathalan, unahitaji huduma ya madini ujenzi, alafu unatangaza hiyo zabuni nchi nzima, alafu anabidi mtu wa Rukwa, ikija kwenye implementation anaangalia anatakiwa kupeleka kokoto wapi, anajikuta ni Tarime kijijini wapi pale, anaona hawezi. Akishasema, akisha declare kuwa hawezi, inaanza sasa kulikuwa na ukiritimba kweli, kwa sababu inabidi utaratibu wa kuivunja hiyo zabuni wa kisheria ufuatwe. Hapo palisababisha ucheleweshaji usio wa lazima. Nashukuru sasa hivi tunapata taarifa kuwa watendaji wengi wameelewa cha kufanya na wanafanya hiyo narrow, lakini pia tusaidie ili wakaguzi wetu waweze kuingia na kufanya verification of what is taking place within the systems. Na agizo jingine nisema kwamba management itengeneze mpango mkakati wa kurejesha fedha zote zilizokopwa kwenye akaunti ya amana, na kamati ya fedha, uongozi na mipango isimamie mkakati huo. Na mwisho, lakini sio mwisho kwa umuhimu, basi management ihakikishe kuwa watumishi wote waliosababisha hoja za ukaguzi wachukuliwe hatua stahiki za kisheria kwa mujibu wa taratibu zilizopo. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya maelezo hayo, niwapongeze waheshimiwa madiwani kwa kusimamia ukusanyaji wa mapato ya ndani, kwani hadi kufikia tarehe 31 mwezi wa 5 2024 halmashauri ilikuwa imekusanya jumla ya shilingi bilioni 2 milioni 367 435 elfu na 500 kati ya lengo la shilingi bilioni 3 milioni 11 laki 9 na elfu 4, ikiwa ni sawa na asilimia 78.6. Ni imani yangu kwamba mmepanga mikakati madhubuti ya kuhakikisha kuwa mnakusanya na kufikia malengo ya asilimia 100 itakapofika tarehe 30 mwezi Juni 2024. Sasa kabla ya kuhitimisha, nitoe rai kwenu Wanatarime kuhakikisha kuwa kwa eneo letu hili la Tarime Changamoto kubwa tulionayo tunakabiliana nayo ile ya ukatili. Nashukuru kwamba hapa katikati taarifa zinaonyesha kwamba matukio yamepungua kweli kweli. Niwapongeze kwa hilo. Kwa kuwa niwatake sasa kuendeleza jitihada na kuhakikisha kuwa vitendo hivyo vya ukatili vinakoma kabisa. Ni kwa nini nasisitiza hilo? Nasisitiza hilo kwa sababu ni mkakati wa mkoa sasa hivi kuufungua mkoa wa Mara kiuchumi, tufungue fursa nyingi zaidi kiuchumi. Tunatizama maeneo yote ya kibiashara na eneo kubwa la utalii, kwa sababu mkoa wa Mara ndo tuna mbuga ya Serengeti. Sasa ili tuweze kuvuta watalii katika mkoa wetu, ni lazima hali ya usalama iwe nzuri na ni lazima taarifa zetu zionyeshe kuwa kuna kuimarika kwa usalama kwenye mkoa. Sasa kwa upande wenu hapa Tarime, changamoto kubwa tuliyokuwa nayo ilikuwa ni ile hali ya watu kujichukulia sheria mkononi. Tunaona inaenda ikipungua. Sasa nitoe wito kwenu, nendeni huko kaendelee kutoa hamasa na elimu kwa wananchi kuacha kujichukulia sheria mkononi. Hili linaenda sambamba na maagizo yangu ya Nyama Choma Festival. Butiama walishafanya. Sasa nawataka na nyie Tarime mfanye kabla ya tarehe 30 mwezi huu wa 6. Muwe mmeifanya hapa Nyama Choma Festival, mfanye matangazo ya kutosha, mtumie vyombo vya habari, yafanyike hayo mashindano. Sambamba na hilo, niwape taarifa tu kwamba kule mjini tumeanzisha kampeni na nataka hiyo kampeni ianze hapa pia, kampeni ya usafi. Usafi kwa lazima. Ukipita mjini kule ukadondosha chupa ya maji au karatasi, utachukuliwa hatua kali kweli. Musoma mjini. Nataka hilo nalo lifanyike hapa Tarime. Ni kwa nini tunayafanya haya mambo? Katika hali ya kawaida mtu anaweza akaona labda Mheshimiwa Rasia ameamua kujifurahisha. Hakuna kujifurahisha. Kila hatua tunayoichukua ni mahususi na imelenga kufikia lengo fulani kule mbele ya safari. Tunataka usafi. Miji yetu ikiwa safi, tutazuia magonjwa ya kuambukiza. Tutaweza kufanya Nyama Choma Festival. Tukifanya Nyama Choma Festival, tuna activate vitu vingi sana, ikiwa ni pamoja na kufanya branding ya nyama ya Mara. Tukifanya branding ya nyama ya Mara, tunachokilenga ni kupanua soko la nyama ya Mara. Tuvutie wawekezaji kwenye tasnia ya ufugaji wa kisasa, na wakati huo huo tuhakikishe kuwa tunavutia wawekezaji kwenye mifumo ya viwanda vya uchakataji na mambo kama hayo. Kuna vitu vingi tunavianzisha tukiwa tumelenga mambo fulani fulani kuya unlock. Sasa kabla hujafikia kule, lazima kuna notes, lazima upite 1, 2, 3, 4. Mwisho wa siku mtu anakuja ku realize kwamba kumbe hiki kilikuwa kinalenga kufikia kile. Endapo mtafanya hayo yote na kufanya uchumi ukawa stimulated, basi mapato ya halmashauri yataongezeka, uwezo wa serikali kuhudumia wananchi utaongezeka, na hapo halikadhalika kipato cha wananchi kitaongezeka na ustawi wa jamii yetu utaongezeka. Sasa nitoe rai, tusimamie na kuhamasisha haya mambo, usafi, hayo mashindano ya nyama choma hayo, muhamasishe watu na nyie mshiriki.
Siku ambayo mnafanya, mnahakikisha watumishi wote, mkurugenzi, mnaenda kule mkale nyama choma. Kwanza na nyie mtatoa stress. Mkitoa stress mkaja kazini, mnafanya kazi, efficiency imeongezeka. Sio kila mtu anakuwa mnyonge tu muda wote. Sisi wengine tunasema ponda raha katikati ya nini? Ya shida.